Majina yangu naitwa Jimmy Mafufu ama Kipunje, ama huko mtaani sasa hivi wananiita Mjomba Lusajo ama Uncle Lu. Mimi ni msanii wa filamu Tanzania, hakuna mtu asiyelijua hilo kwenye nchi hii. Lakini mbele yetu hapa tumeambatana pamoja na waigizaji wenzetu mashuhuri kabisa. Yaani unaposema waigizaji wa nchi wako hapa wenye tasnia yao. Lakini tunao wenzetu wengine ambao ni wanamuziki. Tunao TMK chini ya kamanda jemedari Sanecha pamoja na Mheshimiwa Temba ambao wako hapa. Lakini tunaye Stamina Shorobwenzi, lakini tunaye Nguli na mfalme wa Singeli Msagasumu pamoja na watu wengine ambao tuko nao. Kwa nini tumekuja mbele yenu siku ya leo? Mimi mpaka jana nilikuwa ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, nchi inajua. Na mwenzangu pia Shamsa Ford ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mpaka siku kadhaa zilizopita, na nchi inajua. Na wengine walishtukaga mapema kama wakina Anti, lakini tulikuwa nao kunja sana ngumi kwa pamoja na umoja. Kwa nini sisi tulikuwa tuna sapoti upinzani? Hili limekuwa swali kwa watu wengi sana. Tulikuwa tuna mambo kadhaa yaliyotufanya sisi tusiungane na watu wa Chama cha Mapinduzi, tusiungane na viongozi wanaoongoza taifa hili. Jambo la kwanza ulikuwa ni msingi wetu, tulichokuwa tunapigania ilikuwa ni maendeleo. Jambo la pili ulikuwa ni uhuru wa kujieleza. Jambo la tatu zilikuwa ni haki za msingi za kiraia kwa mujibu wa katiba yetu. Jambo la nne ilikuwa ni demokrasia ya kweli, uhuru wa vyama vya siasa kwa mujibu wa katiba na sheria na kanuni na taratibu ya vyama vya siasa na uchaguzi. Ukuaji wa tasnia na sanaa kwa ujumla, tasnia zetu za michezo na sanaa. Mambo haya yalitufanya sisi tuwe wapinzani, yalitufanya sisi tusiamini katika jambo lingine lolote, kwa sababu tulikuwa hatuyaoni. Sasa nini kimetokea? Hata leo mnaona tuko mbele yenu kwa pamoja, tunajitangaza kama mabalozi wa mama, na slogan yetu pale juu inasema asante Samia. Kwa nini tunasema asante? Tunazo sababu. Sisi ni watu wa hoja. Sisi sio wale watu ambao unaweza tu kuwakurupua kurupua. Sasa haya mambo manne yalifanya sisi tusielewane kabisa na hii mifumo ya chama tawala na watu wanaoongoza chama hicho. Katika hoja ya maendeleo, hakuna asiyejua kwamba kwa miaka minne Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya ukamilishaji mkubwa wa miradi aliyoikuta kutoka kwa mtangulizi wake na mingine kadhaa mipya. Kwa mfano, tunazungumza mradi wa bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere. Mradi huu ulikuwa hata asilimia 50 haujafika. Lakini ndani ya kipindi cha miaka minne, leo tunavyozungumza mradi huu uko asilimia 99. Lakini hoja ya pili ilikuwa ni mambo ya reli SGR. Mradi huu mama aliukuta ukiwa chini ya asilimia 50. Leo tunavyozungumza unaweza kuwa unafanya kazi Dodoma, unaishi Dar. Ndani ya masaa matatu ukiingia tu, ukifumba ukifumbua, Dodoma hii hapa. Uchimbi dawa, ufanye nini kama zamani, piti Mikese, moja kwa moja. Haya yote yanatufanya sisi tuje mbele yenu kama mabalozi na kusema asante mama. Lakini namba tatu, uimarishaji wa bandari. Wote ni mashahidi. Wakati tunasubiria huyu mama atafanya nini kwenye bandari, na wengi tulikuwa tunaamini shughuli imekwisha. Ule kwetu kwa lugha yetu anasemaga disigare tabwa, yani zitabaki story tu. Biashara zilikuwa kwa kiwango cha chini, lakini leo sisi wote ni mashahidi. Meli kubwa kutoka duniani kote zinatua pale, Biashara zimekuwa za kiwango cha juu. Haya yanatufanya sisi watu wenye akili timamu tuje mbele yenu wa Tanzania na kusema asante mama, umeweza. Lakini jambo lingine nilikuwa ni shirika la ndege. Mama wakati anaingia madarakani mwaka 2020-21, mama kabla hajakuwa rais mpaka anapokwenda kuwa rais, shirika hili lilikuwa lina ndege 9. Leo tunavyozungumza mama amenunua ndege nyingine 6 na moja ya mizigo. ATCL sasa hivi wana ndege 16. Haya ni maendeleo. Si zamani ulikuwa uendi hata kusalimia vijijini tena. Unaendaje Uyole ndugu yangu? Kitonga panatisha. Lakini sasa hivi tap tap huko Songwe. Lakini ninyi ni mashahidi. Leo tunazungumzia Dodoma. Kuna uwanja wa kisasa wa ndege unajengwa. Uwanja huu mpaka sasa hivi nazungumza na wewe kwa takwimu umefikia asilimia 84. Lakini majengo ya ndani ya uwanja yamefikia asilimia 70. Huyu ni Daktari Samia Suluhu Hassan ameyafanya. Na sisi kama mabalozi tunakuja mbele yenu kusema asante mama. Tunaungana na wewe, sio wewe tu, na chama chako cha Mapinduzi. Nimekunja ngumi kwa miaka ya kutosha, sije kupata kansa ya vidole, imetosha. Aliyoyafanya mama yanaelezeka yenyewe. Ndugu zangu, yako mengi mama aliyoyafanya. Kwa sababu ya muda niyaeleze tu machache. Kwa mfano, kwenye sekta ya elimu, elimu ya juu. Mimi sichekeshi watu, mimi ni mtu naongea kwa data na takwimu. Ukienda hizi utaenda kuzisoma na utazipata kama zilivyo. Ukichoka kusoma usisome, nenda kazione field, utazikuta zilivyo. Kwa mfano kwenye sekta ya elimu kuna ongezeko kubwa la mikopo ya elimu ya juu ambalo sasa hivi limefikia asilimia 38 sasa hivi tunavyozungumzia. Lakini utaona hii dhana ya elimu bure ambayo mama ameitoa, elimu ya bila malipo, mwaka 2020-21 bajeti yake ilikuwa ni kama bilioni 312.5. 2021 juzi tu hapa. Leo tunavyozungumza kutoka bilioni 312.5 kuna ongezeko lingine kubwa la bilioni 796 mpaka saa hii tunayozungumza. Huyu ni mama. Kwa nini tusije kumwambia mama huyu asante?
Asante.
Wewe umerogwa ndugu yangu, unataka afanyeje? Ndugu wa Tanzania, watu wanadamu, jamii ya Samia Suluhu Hassan huwa hawazaliwi mara nyingi huko duniani.
Kweli.
Hawazaliwi mara nyingi. Utaona kwa mfano hii elimu ya bila malipo singo mtambalike. Mwaka 2021-22 walikuwa wananufaika watoto 14,000 na kadhaa nchi nzima. Kwa kipindi hiki kifupi ni watoto 16,000 wanapata elimu hiyo bure bure. Yaani wewe kazi yako nunuaga chakula watoto wale washibe wakasome. Wakimaliza elimu ya msingi wanakwenda ya sekondari bure. Wakitoka sekondari wanaenda kukutana na mkopo. Kuna zaidi ya asilimia 38 mzigo mama ameongeza. Ndugu zangu, sisi kama mabalozi tuna kila sababu ya kusema mama asante. Lakini kuna jambo lingine. Katika kipindi cha Januari hadi Juni 2024 vituo vya afya vimeongezeka kutoka vituo 9366, yani Disemba 23 hiyo, hadi kufika vituo 9800. Ni vituo 9826 kwenda Juni 2024, yani kwenye kipindi cha mwaka mmoja. Hiki ni kipindi cha mwaka mmoja mama amejenga madarasa, vituo vya afya, I mean, vituo vya afya 460. Unawezaje wewe kujenga vituo 460 kwa mwaka mmoja?
Lini ilitokea kwenye nchi hii? Tusiwe kama tumerogwa Watanzania. Lakini kuna ongezeko la mbolea. Uvivu tu wa kulima ndio umewafanya watu mjazane mijini. Uvivu tu. Ongezeko la mbolea. Kuna ongezeko kubwa sana kwenye mbolea kutoka tani 586,004 hadi sasa hivi kuna tani milioni 1. Mwe mnaziandika vizuri, sikosei hata kidogo. Mimi ni mtafiti. Kuna tani 1,213,729 katika kipindi cha miaka 4 tu. Nikaa mjini watu kazi hamna, mbolea hizi hapa. Barabara rafiki za kufika mashambani zipo. Leo mama amejenga shule kwenye kila wilaya, ameongeza mabweni ya wanawake, na alichokifanya kwenye kila shule ya sekondari kumejengwa barabara. Unajua zamani ulikuwa unatoka shimoni, unajikwaa, unavunjika kidole, unaenda shuleni. Leo mpaka miundombinu ya barabara, miundombinu ya barabara kwenda mashuleni, watoto wanapata elimu yao kwa ubora. Nitazungumzia vitu vingine vichache. Vitu vingine vichache. Ndugu zangu, wote sisi kwa umoja wetu tunaelewa namna mama huyu alivyo na moyo wa uvumilivu. Mama alipochukua nchi hii, labda nyie hamjui ama mnajua hamtaki kusema, ama mnasema lakini hamuelezi kama nitakavyoeleza. Mama huyu alikuta kuna watu wamekimbia nchi
kabisa,
wengine wa chama changu nilichotoka wamekimbia, mmoja yuko Ubelgiji. Lakini mama kuanzia Ubelgiji, huyu mtu alipopigwa kabiu, mama alienda hospitali Nairobi kwenda kumuona akiwa makamu wa rais. Ndugu zangu, hakuwa diwani, makamu wa rais alifunga safari. Huyu mtu alipotoka pale akasema huku kuna kabiu, akaenda Ubelgiji. Alipofika Ubelgiji mambo yakawa si mazuri, kwa sababu mama ni mlezi, mama ni mjenzi, mama ni mkuzaji. Mama alifunga safari mpaka Ubelgiji. Mwanangu Lissu, shida nini? Oh mama, nyumbani kuna kabiu. Lissu, mimi ndiye amiri jeshi mkuu wa taifa na kuhakikishia usalama wako, usalama wa maisha yako, lakini na usalama wako wa kufanya siasa zako kwa uhuru ukiwa kwenye taifa lako. Oh mama, sina nauli hizo. Maka sa mtu hana kazi, alikuwa anapata wapi hela? Labda mtu ambie alikuwa anatuhujumu huko alikokuwa. Msinikoti vibaya. Sijasema anatuhujumu, nimesema labda. Sasa mtu huna kazi, uko nchi ya watu, hela unapata wapi? Tuko hapa Dar es Salaam tu nanga inapaa Ubelgiji. Mama akamwambia rudi nyumbani. Alikuwa Kolema, alikuwa Canada. Wenje na Wenje nasikia alitembea kwa mguu kutokea Sengerema, hii amejikuta Canada. Nyumbani hakuko huru. Mama ameifungua nchi, watu wote wakarudi nchini. Waliporudi wakaona haitoshi, wakamwambia mama, oh, unajua mikutano ya siasa ilipigwa marufuku, tunaomba uturuhusu. Mama akasema, wanangu fanyeni. Mwangalieni huyu mama. Wewe unanizuia mimi nisiseme asante mama, umerogwa.
Asante mama.
Mtu mmoja jana JB kaniambia, unajua kamanda, nimesikia unaenda kumuunga mama mkono, be strong. Kaambia strong ya wapi? Yaani niwe strong kusema madaraja hayajajengwa wakati nayaona? Vivuko vimejengwa na viona, shule zimejengwa, barabara, mandege muamwamwa mpaka Songwe kwetu. Unasema niwe strong? Hivi kuwa strong ni kusema Pepsi ni bia ndio kuwa strong? Merogwa. Waliporudi mama akamwambia kafanyeni mikutano. Muelewe kwamba sisi ni watu wa hoja. Kwa nini tunaondoka kwenye chama hiki? Tunamuunga mkono Daktari Samia Suluhu, na sasa tunakwenda nchi nzima kama mabalozi kuwaambia watu haya. Nimewaambia sisi wachekeshaji. Walipokwenda kwenye mikutano wakaanza kumtukana huyu mama, matusi. Wakati mwingine unauliza hawa wanalana, we huna mama kwenu? Mmoja anamuitaga mama fulani.
Sio mama yangu, ni mama fulani. Kapewa na nauli karudi nyumbani.
Na katembelewa.
Hawa ndio watu ambao mama amewafungulia dunia kuwa maisha yao. Wako kwenye nchi hii kwa uhuru, wanamtukana. Lakini Mungu alivyo ajabu, badala ya kumaliza kumtukana mama, tumeona wote juzi wameanza kumtukana mwenyekiti wao aliyejenga chama, Mheshimiwa Mbowe. Mtu rahimu alikuwa anakaribia kufilisika kwa ajili ya hicho chama. Sisi watu wa ndani, nyie si hamjui. Mtu ambaye kwa fedha yake wamemwita fisadi, wamemwita mwizi. Unajua fisi akitaka kumla mtoto wake huwa hamli kwanza bila kutanguliza akiba ya maneno. Anaanza kusema unajua huyu ananukia kama mbuzi, huyu ana umbuzi mbuzi fulani. Kwa hiyo wameanza kumtukana Mbowe, mwizi, tapeli, chama hiki kinanuka rushwa. Mnataka mimi niwe strong kwenye chama kinachonuka rushwa, na aliyesema alikuwa makamu mwenyekiti na sasa ni mwenyekiti wa chama? Kwenye mkutano wa uchaguzi uliofanyika hapa juzi Mlimani City, mpaka hela ya chakula na vile vipaja vya kuku kama wamenunua kwa Shishi Food alinunua Mbowe. Wanakula huku wanamtukana, wewe mwizi. Hawana shukurani. Kwa hiyo tunamwambia Daktari Samia, sisi tutamuunga mkono. Na leo nataka nimwambie katibu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Daktari Nchimbi, ambaye sasa hivi anakwenda kuwa makamu wa rais wa taifa hili. Manake sijui amu nyie mna makamu wenu mwingine.
Imepita hiyo.
Mmerogwa.
Imepita hiyo.
Nataka nimwambie katibu mkuu wa chama chetu, maana niko humu na kadi nitakuja kuzileta hadharani hizo za chama hicho cha nani zungusha, tatukata mikono bure bila sababu. Nataka nimwambie katibu mkuu ashughulike na mambo ya kukijenga Chama cha Mapinduzi. Hawa wengine hawa ni levo yangu, waniachie. Sisi kama timu hii ya mabalozi, asante Samia, hakuna jiwe litabaki juu ya jiwe lingine. Ukiweka mguu tunaweka goti. Ukiongea utopolo kesho tunafafanua. Kwa sababu uongo ukiachwa sana unakuwa ukweli.
Kweli.
Hatutamwacha yoyote aongee bla bla. Ukipiga tunapiga, ukishona tunashona. Sisi ni mabalozi wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Makalla, katibu wetu mwenezi, mimi kwa bahati nzuri nyinyi mnafahamu mimi niliongoza zile kampeni za Ukawa, wasanii wote walikuwa Chadema. Leader wao nilikuwa ni mimi. Kwa hiyo nikikaa hapa usizani amekaa mtu ametolewa tolewa goba huko, ni mtu kweli kweli. Na vita kama hivi naviweza. Akieneze chama kwa namna nyingine. Lakini hizi kazi ndogo ndogo za kushughulika, unajua kuna tofauti kati ya kuku na tai. Makalla ni tai, yuko kule. Huku kuku kuku atuachie sisi mbayuwayu, tutadaivu nao. Nimemsikia Heche anamzungumzia makamu wa chama changu kipya, Chama cha Mapinduzi. Mbeges, hiki chama ni hatari nyinyi. Nilikuwa wapi au nilirogwa JB?
Tunakushangaa.
Unakaa mahali tu naambiwa komaa kamanda, komaa. Ukamanda nimeupata wapi mimi? Nimekuwaje mimi kamanda? Nimeanza lini mimi kuwa kamanda? Bwana Yesu nakushukuru mimi kunileta Chama cha Mapinduzi. Mshukuru Mungu Shamsa. Heche amekuwa anamzungumza makamu mwenyekiti wa chama chetu. Sisi tunamwambia Heche, Wasira sio saizi yako. Sio saizi yako. Yaani huwezi kufananisha mia na milioni. Sio saizi yako. Dili na wenzako huko huko huko. Upinzani ndugu zangu uliisha mwaka 2015, nitawaeleza. Mzee Lowassa aliondoka na ule upinzani. Yeye ndo alikuja na hoja kama zile nilizotangulia kuzisema, maendeleo, uhuru, nini, alikuja navyo. Waliobakia sasa hivi wote ni wapiganaji wenzenu, watafuta maisha wenzenu. Mimi ninayowaambia, nawaambia ninayoyajua. Leo kwenye chama hicho nilikotoka, Tundu Lissu anataka kuwa rais wa nchi. Chama chetu huko nilikotoka kimepasuka kwa matusi yaliyomtukana Mbowe. Hakuna mwanachadema mwenye akili timamu anamhitaji. Amebaki na wale waropokaji wachache tu wa mitandaoni. Umeshindwa kuunganisha wanachadema, utaweza kuunganisha nchi? Hana huo uwezo, hana hiyo hadhi. Lakini juzi tu hapa kuna mwenyekiti mmoja wa kanda anatoka Shinyanga, anaitwa Ntobi wa Chadema. Yeye alikuwa na maoni tofauti na Tundu Lissu.
Tundu Lissu ametuma wauni, wamemng'oa kihuni, sio mwenyekiti tena, anaitwa Ntobi. Leo hii ninavyozungumza na ninyi, kuna mtu anaitwa Remrus anatokea nafikiri kanda kaskazini, ana maoni tofauti na wao. Leo hii ninayozungumza na ninyi, wamemwandikia barua wanamvua wanachama leo hii tarehe 20. Hawa ndio watu wanaoweza kuleta maendeleo kwa nchi. Tumwache Daktari Samia Suluhu ambaye amefanya yameonekana na ni kwa kipindi kifupi. Ndugu zangu, yale maisha ya zamani, hoya mimi unanijua mimi nini, leo yapo kwenye nchi. Nakuja kwenye swala la mikopo, na nyinyi mnaokopa muwe mnalipa mikopo, sio zawadi. Wanakopeshwa wamachinga, wanakopeshwa makundi maalum, walemavu. Kwa mara ya kwanza tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, tasnia ya filamu na muziki Tanzania, na ma MC nao wametafutiwa kaeneo humo ndani, wamekuwa ni watu wa burudani, wasema chochote, wakina Dr. Chen. Tumepewa mikopo. Mimi nimepewa mkopo nikiwa mwanachama wa Chadema, the same to wewe.
Kabisa.
Yaani huku tukiwa huku tunasimanga, huku tunakuja kuchukua mkopo. Wengine wako wamepanda SGR wanamtukana rais. Yaani humo humo, huyu mama hajafanya kitu na yuko ndani ya SGR, mwehu karogwa huyo. Mikopo tumepewa hii, ndugu zangu, tunaposema mikopo, mtu mmoja siku moja wa Chadema aliniambia, aliandika Twitter akasema huyu rais anakopesha wasanii. Nikamwambia we ni mwehu, mbona wakulima wanakopeshwa? Kwa hiyo nyewe mnastahili hao wasanii, sio? Mngejua kodi inayolipwa na waigizaji wa filamu na hawa wanamuziki kupitia miziki yao, mngekaa chini, mngeombea Mungu watoto wenu wawe wasanii. Zamani usanii ilikuwa ni fedhea. Huyu mama kaja kuuheshimisha, na mama alipoona bado mna vizalau zalau. Unajua kuna mtu tu amekaaga mahali ana kisimu chake kile kiopo cha mkopo na kibando cha 500, anamwambia Aunty Ezekiel, ushaishiwa, ajala mchana,
Mtu anaijaza dunia.
Anaenda kutukana. Hawa wakina anti leo unamuona hapa alipo ni mjamzito. Yes. Ni mama amejenga hospitali pa kujifungulia papo.
Kabisa. Uhakika.
Wewe utapata ujauzito pa kujifungulia una. Kwa hiyo sisi tumepewa. Mama alipoona bado mnapuuza, ndugu zangu, mama akaamua yeye kuwa mwigizaji mwenyewe.
Kavaa gwanda.
Mama akaenda location. Na director alikuwa mkuu na muda wote cut cut. Cut, mbona rais huyu anza hapa yuko shooting. Mama ameigiza. Jamani nyie, mama na kipaji.
Hatari.
Ukitaka kufika mbali kwenye uigizaji, nyinyi hasa nyinyi wawili, mwangalieni mama. Ameigiza kule tu. Kuigiza mama, tafsiri yake ni kwamba ameleta heshima kwenye tasnia hii. Ni kama ameiambia jamii ya Watanzania kwamba hii ni kada maalum ninayoitambua, iungwe mkono na isapotiwe. Mimi nikija kusema asante mama, wewe kinakuuma nini? Kwa kumalizia, kuna wenzetu waliondoka kwenye taifa hili, akiwemo Roma Mkatoliki. Aliondoka alisema Tanzania sio salama. Roma, waliokushawishi wamerudi. Labda iwe kama tu umechagua kumkimbia shemeji. Hii maana mwenzako yuko hapa. Wenzako wamerudi. Wewe umemwacha tena uzuri wake mke wake ni mwanachama mwenzetu wa Chama cha Mapinduzi. Nimemwona kwenye zile kampeni za mama ongea na mwanao. Anaimba iena iena yule dada.
Hatari.
Sasa Roma, wewe umekaa huko unafanya nini? Otherwise utuambie una ajenda nyingine. Lakini kama ni uhuru na amani ya nchi, mama ameimarisha. Lakini pia tunamwambia msanii mwingine anaitwa Nay wa Mitego. Nay wa Mitego ni mwanamuziki ambaye zamani alikuwa anaimba nyimbo zake hello hello mabe, zinaenda vizuri tu. Lakini baadaye akaona baada ya kizazi generation nyingine kuja ile yenye talent zaidi, akaona hizi hello hizi utakuwa mtihani hapa, bora niwe natukana tu. Nay, unaweza kuimba mziki bila kumtukana mtu. Kazi ya sanaa by definition ni ufundi wa kuwasilisha mawazo yaliyomo katika fikra za binadamu, sio kutukana watu. Sisi tulikuwa wapinzani, mliwahi kuona tunatengeneza sinema tunatukana mama?
Tunatukana viongozi wa nchi? Ni kukosa adabu. Ni kama Heche, hawana adabu. Kwa hiyo sisi tunamwambia Ney hajachelewa. Wako hapa wenzake wakina nani, wakina Stamina, watamblash blash kwenye hip hop, atakaa vizuri. Arudi kwenye Chama cha Mapinduzi. Lakini kama hataki kurudi kwenye Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hip hop atatuambia Stamina, hip hop na nature, hip hop ni ukweli, si ndio? Yes. Ney haoni madaraja. Ney haoni SGR. Huyu Ney haoni mashule. Lini mmeona Ney kaimba wimbo anasema nchi yetu Tanzania ina shule za kutosha? Lini mmeona? Maana yake mziki wake una hila. Haya naweza kuyasema mimi tu kwa sababu mimi na yeye tunaweza kuongea lugha fulani ambayo mnaelewa nyinyi. Yaani mimi sio mtu ambaye utaniambia, "Oya, unaniambia nini?" Nitakwambia unasemaje mkubwa. Tumalize mtu mbili ama unataka moja? Kwa sababu kuna wakati wa vijana wanatakiwa tuambie lugha wanazozitaka. Yaani sisi sio mafala kumuunga mkono rais. Mmekimbia nchi, nyumbani kuna vita. Waliofanya mkimbie wapo. Na leo wapo wanamtukana mama. Ndugu zangu, ni aibu. Tunaposema asante mama tunamaanisha. Leo tunavyozungumza hapa kwa kuhitimisha, Chadema wameshindwa hata kufanya mkutano wa baraza kuu, hawana hela. Mukaandike hilo waandishi, hawana hela. Mimi si niko ndani. Sasa wanaulizana, jamani, tukamuombe Mbowe radhi. Mliyesema mwizi tena. Ametukanwa yule baba nyinyi. Lakini hii ndio dhambi ya kumtukana rais bila hatia. Mungu akawapiga upofu akaanza kutukanana wenyewe kwa wenyewe. Hawana mzigo. Sasa hivi imekuwa kama timu ya Kauzu, ile timu ya Ndondo Cup. Tunapigiwa simu, "Oya Jimmy, hujalipa ada." Ah, sasa chama gani hicho? Tutaendeshaje chama kwa kupigana simu? Mimi juzi nimeona please call me namba ya chama. Please chama. Nikapiga, kuna nini? Ndugu yangu, ada hujalipa miezi mitatu. Nikataka kuambia naondoka, nikaona nitawashtua. Nikamwambia nisubirini Ijumaa, yani kesho ndio nitalipa. Kwa hiyo kwa kumalizia kabisa ni washukuru waandishi wa habari. Sisi ni mabalozi wa mama. Tunakwenda nchi nzima kuanzia mwezi wa tatu mwanzoni kulieleza taifa hili makubwa aliyofanya mama. Lakini tunaenda kukutana na mabalozi wetu nchi nzima. Mahali popote Tanzania mabalozi wa mama mlipo, muelewe kwamba headquarter sisi ndio mabalozi wakuu. We are coming. We are coming. Kwa hiyo ama baada ya kusema hayo niwashukuru sana na tumerudi CCM. Hili msiandike kwa nini nini, sijui ilikuwa ni nini, hamna bracket. Mimi na Shamsa Ford kuanzia leo ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Lakini aliyetuvuta ni Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi yake njema. Nawashukuru sana, asante ndugu mratibu.
Balozi, mimi ni mwanamke ambaye napenda na nathamini anachokifanya mama yetu Samia. Na ndio maana tupo hapa kwa ajili ya kusema asante mama kwa yote ambayo unayafanya, tunayatambua na tunayaona. Mwenyekiti mwenzangu kaongea mengi, labda mimi tu kwa kuongezea. Mama, nathamini sana kipindi kile umetoa mkopo tena tukiwa upande ule wa pili na tukaupata. Unaonyesha jinsi gani ni mwanamke ambaye una upendo kwa watoto wako wote na wala ubagui chochote. Sasa mimi nitakuwa nani niwe nifanye mambo kinyume na wewe? Mama, tunashukuru na ulitupa mkopo kipindi ambacho kikweli wengine tulikuwa kwenye hali ngumu, ulitusaidia sana. Tunashukuru sana na tunaendelea kulipa ili na wengine pia walipe. Mama, tunashukuru kwa kuheshimisha tasnia yetu ya filamu. Tumeona uliwapeleka wenzetu Korea.
Yes.
Na kweli walivyorudi kutoka Korea walituambia jamani, kuna 1 2 3 4 ya kujifunza. Nilishuhudia post ya Wema Sepetu akiandika kwamba mimi jamani, msinyalike kwenye vibao kata vyenu, nimejua thamani yangu kupitia wapi? Korea. Kwa hiyo na mama ameweza kutufanya wasanii kujitambua zaidi. Wale waliotoka Korea walitueleza mambo ambavyo tunatakiwa tuyafanye tukiwa kama wasanii, tujithamini. Mama, tunashukuru sana. Lakini mama huyu huyu kwa kuigiza, sio tu kwa sababu ameigiza ni Mheshimiwa Rais mama yetu, lakini pia ameweza kuwaonyesha dunia, kuambia kwamba kuna wasanii kutoka Tanzania, mimi ndo mama yao.
Sasa uone kama mama ametutambulisha sehemu zote sisi wasanii. Kwa nini tuweze kwenda kinyume na mama? Mama tunashukuru sana. Mama, naona upande wa michezo kote umetusapoti bila kubagua. Tukiangalia hata kwenye boxing tunaona kuna wanawake ambao wanapigana, kuna watu ambao walikuwa tu nje wanazurura kama vibaka hawana kazi, lakini sasa hivi boxing ina thamani, imekuwa ni ajira. Yote ni kwa sababu mama ametolea macho kila sehemu, hataki watoto wake tupate tabu. Mama, una mengi umeyafanya, kikubwa tunasema asante, na sisi tutakuwa mabalozi kwa kile ambaye anayesema vibaya au anaenda kinyume wakati vitu vinaonekana. Yule ambaye atasema mama hamna kitu, mimi ni nani nitamvaa. Mama umefanya vizuri, mama umeweza, watoto wako tupokukosea utusamee, tupo na wewe mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo machache niseme asante, sidhani kama nina mengi, mwenyekiti mwenzangu kaongeza yote.
Asante.
Roma ni Roma.
Asante.
Tunatofautiana mitazamo, ndio maana mimi mweupe yeye mweusi, yeye mrefu mimi mfupi, yeye ni Simba mimi ni Yanga, yeye Chadema mimi CCM. Yaani tunatofautiana kwenye sehemu nyingi, lakini tukirudi kwenye mtazamo wangu mimi nasimamiaga kwenye mawazo yangu na ambacho nakiona mimi bora. Watu wananichanganyaga tu, Roma naye ananiponzaga sana. Lakini mimi ni CCM, shavaa kofia ya hayati marehemu Magu, shafanya kampeni za CCM. Kwa hiyo mimi ni CCM, chimbuko langu, familia, kila kitu. Kwa hiyo popote kilipo chama mimi na support kwa uzuri tu. Kuhusu Roma kurudi, tutapambana naye, tutapambana naye. Uzuri ni muelewa, wala hafanyi kwa ajili ya vita wala ugomvi wala nini, vinaelezeka. Nadhani nitakuwa balozi mzuri pia kumueleza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza naomba niseme fulana yangu iko ndani, sio kwamba initoshi, hapana, ni swaga. Ni swaga, isije mkaandika kwamba fulana zilizotengenezwa hazikumtosha, hapana, inanitosha. Jamani, mimi nafurahi kuwa hapa. Nafurahi kuungana na wenzangu, ingawa mimi niko Chama cha Mapinduzi siku nyingi kidogo, kwa sababu sisi tuko tangu enzi zile, ilikuwa inaitwa nini ile?
Miaka ya kibajaji.
Acha kibajaji ile, wakati wadogo wanaita nini?
Chipkizi.
Chipkizi. Sisi tuko enzi za chipkizi, kwa sababu wakati sisi tunazaliwa kidogo hivi vyama vingi vilikuwa bado. Kwa hiyo sisi tumekuwa katika chama hiki kwa muda mrefu, ingawa wengine kutokana na kwamba tuko busy sana na kazi, mara nyingi mnakuwa hamtuoni tuoni mara kwa mara, lakini tunatokea mara tunapoona sasa inabidi tutokee kwa faida ya chama chetu. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nilitokea kujidhihirisha kwamba niko kwenye Chama cha Mapinduzi kwenye kampeni za kwanza za hayati Magufuli. Tulikuwa na timu Kibajaji na tulifanya kampeni vizuri sana. Lakini baada ya pale nilikuwa kimya sana, ulikuwa uoni nikipost post, labda kama nikipata mialiko ya kwenda kwenye chama kama ile ya tarehe 5 ama kwenye chaguzi zile, mkutano mkuu.
Mkutano mkuu.
Lakini kwa nini leo nimekuja? Leo nimekuja kwa sababu naona nitakuja kupata dhambi. Kwa jinsi nilivyokuzwa na wazazi wangu, inakuwa ni kitu kibaya sana kutokushukuru. Na ndio maana mimi katika interview zangu zote siachi kumtaja Single Mtambalike kama mtu ambaye ameniingiza kwenye sanaa. Kwa nini? Ni kwa sababu nashukuru. Sasa kama nashukuru kwa kitu kidogo hiki, nitashindwa kweli kumshukuru mama ambaye amenisaidia kwa kiasi kikubwa. Vingine hata siwezi kusema, vingi sana, hasa kwenye sanaa. Kwa hiyo ni wajibu wetu, hasa mimi ni wajibu wangu kabisa kutoka mbele na kumpigania, hata ikiwezekana kwa ngumi. Kwa sababu katika haya maisha mtu yeyote anayekusupport, hata nyinyi waandishi wa habari, ni jukumu lako na wewe kumsupport. That's how we go. Maendeleo yamezungumzwa sana na Mafufu hapa, sitaki hata kurudi kuyarudia. Lakini kwetu sisi kwenye upande wa tasnia ya filamu, mwaka 2016 tuligota kabisa baada ya Step kufunguliwa, I mean kufungwa. Tumehang hang hapa katikati kwa muda mrefu sana. Mnavyotuona tunatamba na tumerudi, vingine hata hatutaki kusema, lakini huyu mama ana mchango mkubwa sana. Na ndio maana unaona kuna wimbi kubwa sana la waigizaji, hata na wanamuziki nadhani wanamsupport. Tunamsupport kwa sababu anatushika mkono na kutuunga mkono. Kwanza kwa mikopo kama ambavyo wenzangu wamesema, Lakini hata kwa kukaa aidha na viongozi kama mawaziri wetu, hata yeye mwenyewe wakati mwingine tumekuwa na mijadala mirefu na yeye, mnatakiwa mfanyeje wanangu, mnatakiwa muende wapi, mnatakiwa vingine hatusemagi kwa sababu vingine vinakuwa vya ndani. Kwa sababu hiyo ni mtu kama rais anapata muda wa kukaa na nyinyi na kuongea na kuwasupport, kwa nini nyinyi msimsupport? Kwa sisi tuna sababu, hatusupport kama wenda wazimu, hapana. Tunamsupport kwa sababu anatupenda, tunamsupport kwa sababu anatusaidia. Na pia tumeona hata makundi mengine mbalimbali yanasapotiwa. Hata nyinyi waandishi wa habari nikikaa na nyinyi mmoja mmoja, kila mtu atasema hapa, mimi nishasapotiwa katika hiki, mimi nishasapotiwa katika hiki. Kwa hiyo isiwe tu kwamba unabisha tu kwa sababu unabisha, kuwe na kundi la kubisha na la kukubali. Hapana, tuwe wa kweli. Kama mtu ana support, kama mtu anafanya maendeleo, ni jukumu letu kuwaambia wengine kwamba huyu anafaa. Mahala ambapo mnataka paboreshwe mnasema, lakini mahali ambapo mnatakiwa mseme asante, mnatakiwa mseme asante. Kwa hiyo mimi niko hapa kumwambia mama asante, tena asante sana. Mimi pamoja na wenzangu tumeona na tunafanya. Makundi mbalimbali. Kwenye michezo umeona goli la mama, kwenye ngumi kule kuna ile nini ile nyingine ile Knockout ya mama.
Knockout ya mama.
Kwetu sisi mikopo, ushauri pamoja na safari zile kama za Korea alivyosema huyu. Kwa hiyo mimi sitaki kuchukua muda wenu mwingi. Nafasi yangu mimi kama mtu mzima kuliko wote hawa ni kuangalia kundi hili linakaa sawa, kuwaongoza. Kuwaongoza. Umeona we ndevu tu bwana, umri wako bado, kaa chini bwana. Umeelewa? Kwa hiyo hilo ndio jukumu langu. Kwa hiyo wote hawa mimi ndio mkubwa wao, mimi ndio kiongozi wao. Anayeleta vurugu mimi ndio nasogeza pembeni. Hata hawa waliohama waliona maendeleo, lakini na sisi tulikuwa tunapiga nyundo kidogo kidogo. Uoni, utizami, kuna nguvu yetu pia huku imetumika, ndio maana wako hapa. Kwa hiyo jamaa, tunafurahi, tunashukuru na tuko pamoja. Naomba mzungumzaji mwingine aje.
Ukweli ni kwamba hakuna kama mama.
Naam.
Mama ndio number one.
Nambari 1.
Mimi nilishtuka muda mrefu sana sana sana, na niliwashawishi of course, hata huyu nilimuita muda mrefu sana, lakini akawa mbishi.
Na ulitushawishi.
Nikasema we endelea huko, lakini siku njaa ikikuuma utarudi nyumbani, kwa sababu mama hajawahi mnyima mtoto chakula. Na kweli tuliposikia mikopo nikamuita, akanipigia simu asubuhi sana, yeye ndo wa kwanza, bwana twende, lakini I'm not sure unalipa.
Oh, unalipa.
Ah, unalipa sasa.
Aliuliza tutapewa sisi wa Chadema.
Unakumbuka?
Aliuliza.
Nikamwambia mama hachagui, habagui, tutapewa. Na kweli wakaja na ndugu yake wakapewa, ila wao walipewa kidogo. Sasa mtaongezewa. Sawa. Na kweli tukatoka hapo, akaenda Madila Pambe, akaipamba, na mpaka sasa hivi unaona biashara inaenda vizuri. Mimi binafsi pia nikaenda Murua nikaiongezea, unaona Murua ni kubwa kabisa, lakini hizo zote ni jitihada za mama.
Ukatengeneza na filamu.
Sasa unapokaa ukafikiria kwamba mama amekaa kule anatufikiria hadi sisi mmoja mmoja, sio kwa vikundi, kwa mmoja mmoja kupata mikopo hiyo mikubwa kiasi hicho, na tunaweza kufanya vitu vyetu, tukasimamisha biashara zetu na kusaidia familia zetu. Ni nini tena tunataka? Hakuna. Mimi ninachoweza kusema tu asante sana mama, umeweza na utaendelea kuweza. Tutaendelea kutangaza jina lako Afrika Mashariki na Kati, na tumewarudisha hawa wananchi ili tuendelee kutangaza nao. Ukweli wanaujua, na ndio maana hata leo wameamua kuwa hapa. So niseme asanteni sana, na hata nyinyi nawashauri muendelee kumtangaza mama, kwa sababu kiukweli kabisa hii nchi bila mama hakuna kitu. Asante mama, nawashukuru sana.
Naitwa Kiroboto Juma Nature, ni mtoto wa mama kwa sababu nimezunguka naye toka enzi hizo, toka yuko waziri nadhani kitu kama hicho. Kwa hiyo najua kila kitu anachokifanya mama, na ndio maana niko mbele mbele sana, nikipele mbele sana. Umeona bwana. Lakini nimefurahi leo timu nzima hii. Hii timu nzima nishazunguka nayo, timu tumestuka. Na mama anajua hilo. Si wazee wa mapanga shasha kama kawaida yetu. Sehemu yote tukienda sisi burudani. Lakini CCM tumeanza nayo kitambo, sasa hivi tuna kadi zetu sasa hivi za electronic. Zimetoka juzi tu. Kwa hiyo sisi CCM kindakindaki. Tunashukuru sana, asante sana mama, na Mungu akuzidishie miaka mingi. Na sisi tuzidi kupata baraka zako. Kingine Mheshimiwa Temba.
Kama bango linavyoeleza hapo, asante mama. Siku zote mimi nasema bana, amani inalindwa, amani haitafutwi. Tuko kwenye nchi yenye upendo kama hivyo, bwana waandishi wa habari walivyojaa hivi, unapata wapi upendo huu?
Haupati.
Majirani huko huko wanatafutana sasa hizi, lakini sisi hapa angalia, ukisema tu hichi mkuja. Kwa hiyo mengi yameongeleka. Kwa hiyo huku kwenye michezo huku kuna goli la mama, huku kuna knockout ya mama, ukija huku kwenye burudani yani mwa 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 yani. Asante mama, kazi iendelee. Mitano tena. Samia.
E bwana, tatu Itikeni basi, mbona kinyonge?
Bila.
Tatu Bila.
Bila.
Tatu Aibu yetu aibu yao.
Bila. Aibu yao wenyewe.
Simulizi zimetanda kila kona dunia. Anafaa kuiongoza nchi yetu Tanzania. Wapo wanaona donge, wapo wanaombea Samia mbele asisonge. Ah, uongo Hakuna kwenda kwa mganga wala kutesa maalbino.
kweli.
Tumeshapata kiongozi mwenye nia na msimamo. CCM daima lazima isonge mbele.
Asante sana TMK wanaume. Asante.
Habari zenu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Bwana Rashid Mwishe Mzange, ama kwa jina lingine la sanaa Kingwendu, Kingwendu lile Mzalamu halisi, sketi na blouse.
Ah, baby nango.
Namaanisha Bebe nango.
Baby nango.
Namaanisha kwamba sketi na blouse, mama Mzalamu, baba Mzalamu. Baba ametoka kilomita 5 kwenda kuoa kwa mama kule Ufuru. Sasa basi huko nyuma kweli mimi nilikuwa kafu. Na nilipambana kweli kweli.
Nye kafu.
Nilimsumbua Mheshimiwa Suleiman Jafo sana tu mwaka 2015. Na pia sikukoma, nikatia nia tena mwaka 2020 nikamsumbua Mheshimiwa Ilala pa Mheshimiwa Zungu sana tu. Zungu akasema hii ni balaa gani hili?
Balaa duniani.
Sana tu. Unaona bwana. Lakini nikaona kazi ya mama. Mama ni mchapa kazi. Kwa nini ning'ang'ane huku? Tena nilifilisika huko nilikotoka huko. Nilikuwa na magari 4. Nilikuwa na gari nne, yani kipindi hicho Kingwendu kweli.
Kingwendu lile hiyo.
Watu hawakuamini kama msanii wa komedian atanunua Land Cruiser. Nilikuwa na Clown, nilikuwa na Land Cruiser Prado. Unaona bwana, nilikuwa na Noah, nilikuwa na Karina TI. Nilikuwa na IST.
Kafu zote.
Lakini zote kafu zote wamenikafua zote. Nikaona nini? Chama gani hivi? Naomba pesa ya kampeni, sema wewe maji ushavulia nguo wewe yaoge tu.
Hiki chama
Maji nimeshavulia nguo ni yaoge tu. Bila pesa kampeni unaifanyaje? Sababu kampeni inatakiwa uwe na gari kubwa, uwe na mziki mkubwa, uwe na wasanii wakupe kampani, viongozi wale uwe nao, wanataka kula, wanataka kushiba, wakupigie debe. Leo hii unasema bwana Kingwendu wewe maji ushavulia nguo yaoge tu.
Mimi siogi.
Chama hakina hela. CCM bado hajatoa, serikali haijatoa fungu bado. Unaona bwana? Basi mimi nikayaoga hivyo hivyo kweli nikayaoga, matokeo yake kweli nimeyaoga. Na nimeoga bila sabuni. Unaona? Lakini namshukuru mama. Leo jamani, mimi ni mwanachama wa CCM tangu mwaka jana.
Balaa duniani.
Tangu mwaka jana mwezi wa pili nimeenda kurudia CCM nikiwa huko nimebadili sasa bwana, nimebadili huko Tanga kwa Mheshimiwa Comrade Rajabu. Yaani ni nani? Ni mwenyekiti wa mkoa wa Tanga.
Tanga.
Lushoto.
Mtu wa maana kabisa.
Lushoto. Mimi nimerudi nimekuwa CCM. Kwanza niseme tangu zamani mimi nazaliwa na kuwa namkuta baba CCM, mama CCM, baba Yanga, mama Yanga, mie nani?
We Yanga CCM.
Sasa nikasema wasema hata hivyo nani kafu walikuwa na wasiwasi kwenye zile kampeni mwaka 2019, huyu katumwa huyu. Sio kweli huyu walikuwa na wasiwasi kweli, hapana huyu atakuwa ametumwa na CCM. Walikuwa wanafanya kampeni zao kweli, walikuwa na wasiwasi. Unaona bwana? Kama tuendelee tufanye kazi, na ni kweli mimi ni CCM long time. Sasa nimerudi kwa baba na mama baada ya kuona tena kazi ya mama Inafanyika.
inafanyika.
Umeelewa vizuri? Mimi ni CCM kindaki ndaki na tuko pamoja na mama. Asante sana mama.
Tupe burudani.
Asante sana mama yetu.
Asante.
Kazi iendelee.
Burudani kidogo.
Asante sana.
Hongera sana Mama Samia, hongera.
Jamani, hiyo nyimbo msiniibie. Nakaribia kuingia studio na nyimbo karibu 5 za CCM za kampeni.
Nitakulinda.
Tafadhali sana jamani.
Nakulinda, nakulinda.
Mheshimiwa hapa anataka kunipeleka studio muda wote kuanzia kesho.
Nakulinda, nakulinda.
Hongera sana rais wetu, hongera Mama Samia.
Tunaitikiaje?
Mwenyezi Mungu akulinde, akuzidishie baraka kwa mema mengi uliyofanya Tanzania, mama hongera. Nasema Mama Samia, mwendo kaumaliza mwenzenu Mama Samia, mwendo kaumaliza wallahi Mama Samia, mwendo kaumaliza. Kila kijiji kina umeme, kila kijiji kina hospitali, kila kijiji mama mtu wendo, kila kijiji na maanisha maji yapo. Hongera sana Mama Samia we, ubarikiwe. Nasema Mama Samia, mwendo uendelee.
Heno heno.
Nasema Mama Samia, kazi iendelee.
Hatari hiyo.
Basi nasema asanteni sana kwa hilo.
Asante.
Asante sana, asante sana Mama Samia.
Asante.
Kazi iendelee. Ubarikiwe sana.
Asante.
Asante.